Ni makosa ingine kubwa sana.
Ni makosa sababu huyu ni mtumishi kwa wote.
Na mimi najaribu kujiuliza swali. Hii mambo ilianza namna gani? Unajua mimi kitu sielewi. Yaani watu wanafurahia kabisa, mtu anaona ni vizuri. Sisi wakati ambao anafanya, yani ni mtu anaona ni vizuri tu kufanya makosa yote.
Lakini tena nimekaa mkono wa officer.
Yeah.
Huyu madam anaitwa Madam Liz. Ni kama ameshikana na hao officer hapo ndani. Alikuwa anaonga pesa hapo. Alikuwa anapatianga pesa. Sababu huyo msichana ile pesa aliniletea pale kwa meza haikuwa pesa rahisi. Sasa hao maofisa wengine ukiona hivyo wanataka pesa huyo msichana. Na huyo msichana ameshikana na maofisa hapo ndani. Nasikia wameshikana hivi. Wako kimoja. Ni watu wanajuana hapo ndani. Ndio maana sasa mimi ameniletea pesa, alikuwa anataka nirudi saidi yake. Ndio maana mimi nimekataa kurudi saidi yake.
Na sasa wakati ulikataa walifanya nini? Ni kuchukua pesa walichukua na kuenda ama ni nini ilifanyika?
Au ni kama walichukua pesa na wakatoka wakaenda.
Kwa hivyo umekuwa unatudanganya wakati umekuwa unatuchukua muda wetu kutupotezea kusema kwamba humjui. Kwa nini ulikuwa unatudanganya?
Mimi huyu nilimuonea huko Nairobi, lakini tukuwa tunafanya kazi na nikakuja hapa mimi nikaendelea kazi ingine, nikawachia hiyo kazi, mimi nikaondoka huko.
Sasa ndio nakuuliza, hii mjengo unasema na saizi ulikuwa unasema humjui, mbona ulikuwa unatudanganya?
Saa hii ndio ninamuelewa, saa hii ndio nimemuelewa vizuri wakati nilimuona juu ni miaka iliyopita hapo.
Waambie tu kweli hii maneno.
Ni miaka ngapi hiyo imepita?
Fungwa tu bure.
Miaka 5 inaisha sasa.
Ama mimi mwenyewe niwaambie ukweli.
Ni miaka 5 inaisha.
Ama mimi mwenyewe niwaambie.
Ni miaka 5 inaisha.
Si tulikuwa tunafanya na wewe kazi na mimi ndio nilikuitia kazi.
Wewe uliniitia kazi na mimi nikawachana na hiyo kazi nikakuja huku.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, sir.
Tuingie ndani huyu jamani kutuchezea na tuchezea akili.
Ni sawa sawa.
Na hatuna muda wa kuwaste hapa. Najua kuentertain vitu zingine hapa ni bure tu. Hebu tuende.
Ah, ni sawa.
Juu nimeona tukiendelea kufanya hivi hatutaelewana.
Sawa sawa.
We, mmeongea mkakubaliana uko renyu ama bado mngali mnadanganyana hapa? We, nauliza mara ya mwisho, unajua huyu jamaa?
Hawa tu ni kama kuhubiri wanahubiri hapa.
Afande, mimi namjua kuongea kweli.
Na nakuuliza wewe, unajua huyu?
Huyu mimi simjui walai.
Ongea tu kweli, unasema unijui aje?
Haki.
Najua tusishinde tunaanza kusumbuana hapa. Kama unamjua sema unamjua, wacha kutuwestia time bwana.
Ikilie miguu hivyo.
Sawa?
Mimi simjui huyu.
Afande,
Na yeye amejua aje hapa mpaka akafika kwako. Yeye amejua aje hapa akafika hapa.
Huyu ni kama alifanya tu kufikiria tu akuje hapa.
kwani hata ni kama nikufikiria, naweza nimekosa kufikiria hizi nyumba zingine zote nikakuja hapa. Ama pia nilikuwa nimepanga ati nikikuja hapa nitakupata. Ama hatujuani.
Hapana, mimi sijakuelewa vizuri. Hata kama tulikuwa Nairobi, hiyo ni miaka
Hapana. Ameanza kuongea ukweli juu hata ametaja Nairobi.
We nani? Ongea haraka bana, wacha mambo mengi. Unasikia? Mimi sijakuja kupoteza hapa time.
Unaona ameanza kutaja Nairobi.
Kama unajua huyu sema unamjua, tumalize mambo bana. Wewe nini bana?
Sasa huyu jamaa mimi ni kama simjui bado.
Si ni kama umjui, sema unamjua ama umjui. Ni nini unaniambia?
Mwambie ukweli ama uende jela.
Huyu jamaa ni tulikuwa tunafanya kazi Nairobi, lakini kuna jamaa alikuwa ananitembelea tu anakaa kama huyu.
Kwa hivyo unamjua, si ndio?
Afande, huyu mtu ananijua.
Nauliza unamjua, hiyo ndio swali nakuuliza, unamjua?
Huyu ni kama namjua.
Songa mkae naye hapa ndio muongeane sasa ukweli.
Wewe merema wewe hao.
Sema sasa ukweli.
Huyu
Sema ukweli sasa, ukweli inatakana sasa ukweli. Sema ukweli.
Unamjua ama umjui nani?
Sema ukweli.
ninamjua.
Na kwa nini unashinda ukituzungusha hapo umjui?
Eh?
Unamjua?
Eh?
Ni nini mnafanyanga naye?
Eh?
Mnafanya naye kazi gani?
Mimi tulikuwa tunafanya kazi Nairobi, lakini hiyo kazi mimi nikaachia watu wengine na huko wafanyage
Kazi gani hiyo mlikuwa mnafanya?
kazi tu ya mjengo.
Afande, huyu jamani.
Wewe ongea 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 mzuri, ongea mzuri, ongea mzuri.
Kweli
Kazi ya mjengo gani mlikuwa mnafanya naye?
Wewe merema.
Eh?
Tangu lini tukafanya na wewe kazi ya mjengo?
kazi ya mjengo. Tulikuwa na kazi ya mjengo.
Wacha nikwambie nani, we unajua tujakuja kucheza na we hapa, unasikia?
Ongea ukweli ama uende jela.
Tujakuja kufanya mchezo. Ongea haraka mambo yako ya ukweli.
Ni kweli,
Wacha kushinda unatuzungusha bana.
haki ni ukweli.
Mlikuwa mnafanya kazi gani na huyu?
Tulikuwa tunafanya kazi ya mjengo na yeye, na mimi nikaondoka nikakuja huku nikawachia hiyo kazi.
Kwa hivyo umekuwa unatudanganya wakati umekuwa unatuchukua muda wetu kutupotezea kusema kwamba humjui. Kwa nini ulikuwa unatudanganya?
Mimi huyu nilimuonea huko Nairobi, lakini tukuwa tunafanya kazi na nikakuja hapa mimi nikaendelea kazi ingine nikawachia hiyo kazi, mimi nikaondoka huko.
Sasa ndio nakuuliza, hii mjengo unasema na saizi ulikuwa unasema humjui, mbona ulikuwa unatudanganya?
Saa hii ndio ninamuelewa, saa hii ndio nimemuelewa vizuri wakati nilimuona juu ni miaka iliyopita hapo.
Waambie tu kweli hii maneno.
Ni miaka ngapi hiyo imepita?
Fungwa tu bure.
Miaka 5 inaisha sasa.
Ama mimi mwenyewe niwaambie ukweli.
Ni miaka 5 inaisha.
Ama mimi mwenyewe niwaambie.
Ni miaka 5 inaisha.
Si tulikuwa tunafanya na wewe kazi na mimi ndio nilikuitia kazi.
Wewe uliniitia kazi na mimi nikawachana na hiyo kazi nikakuja huku.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, sir.
Tuingie ndani huyu jamani kutuchezea na tuchezea akili.
Ni sawa sawa.
Na hatuna muda wa kuwaste hapa. Najua kuentertain vitu zingine hapa ni bure tu. Hebu tuende.
Ah, ni sawa.
Juu nimeona tukiendelea kufanya hivi hatutaelewana.
Mm. Sawa sawa.
We, mmeongea mkakubaliana uko renyu ama bado mngali mnadanganyana hapa? We, nauliza mara ya mwisho, unajua huyu jamaa?
Hawa tu ni kama kuhubiri wanahubiri hapa.
Afande, mimi namjua kuongea kweli.
Na nakuuliza wewe, unajua huyu?
Huyu mimi simjui walai.
Ongea tu kweli, unasema unijui aje?
Haki.
Najua tusishinde tunaanza kusumbuana hapa. Kama unamjua sema unamjua, wacha kutuwestia time bwana.
Ikilie miguu hivyo.
Sawa?
Mimi simjui huyu.
Afande,
Na yeye amejua aje hapa mpaka akafika kwako. Yeye amejua aje hapa akafika hapa.
Huyu ni kama alifanya tu kufikiria tu akuje hapa.
kwani hata ni kama nikufikiria, naweza nimekosa kufikiria hizi nyumba zingine zote nikakuja hapa. Ama pia nilikuwa nimepanga ati nikikuja hapa nitakupata. Ama hatujuani.
Hapana, mimi sijakuelewa vizuri. Hata kama tulikuwa Nairobi, hiyo ni miaka
Hapana. Ameanza kuongea ukweli juu hata ametaja Nairobi.
We nani? Ongea haraka bana, wacha mambo mengi. Unasikia? Mimi sijakuja kupoteza hapa time.
Unaona ameanza kutaja Nairobi.
Kama unajua huyu sema unamjua, tumalize mambo bana. Wewe nini bana?
Sasa huyu jamaa mimi ni kama simjui bado.
Si ni kama umjui, sema unamjua ama umjui. Ni nini unaniambia?
Mwambie ukweli ama uende jela.
Huyu jamaa ni tulikuwa tunafanya kazi Nairobi, lakini kuna jamaa alikuwa ananitembelea tu anakaa kama huyu.
Kwa hivyo unamjua, si ndio?
Afande, huyu mtu ananijua.
Nauliza unamjua, hiyo ndio swali nakuuliza, unamjua?
Huyu ni kama namjua.
Songa mkae naye hapa ndio muongeane sasa ukweli.
Wewe merema wewe hao.
Sema sasa ukweli.
Huyu
Sema ukweli sasa, ukweli inatakana sasa ukweli. Sema ukweli.
Unamjua ama umjui nani?
Sema ukweli.
ninamjua.
Na kwa nini unashinda ukituzungusha hapo umjui?
Eh?
Unamjua?
Eh?
Ni nini mnafanyanga naye?
Eh?
Mnafanyanga naye kazi gani?
Mimi tulikuwa tunafanya kazi Nairobi, lakini hiyo kazi mimi nikaachia watu wengine na huko wafanyage
Kazi gani hiyo mlikuwa mnafanya?
kazi tu ya mjengo.
Afande, huyu jamani.
Wewe ongea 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 mzuri, ongea mzuri, ongea mzuri.
Kweli
Kazi ya mjengo gani mlikuwa mnafanya naye?
Wewe merema.
Eh?
Tangu lini tukafanya na wewe kazi ya mjengo?
kazi ya mjengo. Tulikuwa na kazi ya mjengo.
Wacha nikwambie nani, we unajua tujakuja kucheza na we hapa, unasikia?
Ongea ukweli ama uende jela.
Tujakuja kufanya mchezo. Ongea haraka mambo yako ya ukweli.
Kweli, haki ni ukweli.
Wacha kushinda unatuzungusha bana. Mlikuwa mnafanya kazi gani na huyu?
Tulikuwa tunafanya kazi ya mjengo na yeye, na mimi nikaondoka nikakuja huku nikawachia hiyo kazi.
Kwa hivyo umekuwa unatudanganya wakati umekuwa unatuchukua muda wetu kutupotezea kusema kwamba humjui. Kwa nini ulikuwa unatudanganya?
Mimi huyu nilimuonea huko Nairobi, lakini tukuwa tunafanya kazi na nikakuja hapa mimi nikaendelea kazi ingine nikawachia hiyo kazi, mimi nikaondoka huko.
Sasa ndio nakuuliza, hii mjengo unasema na saizi ulikuwa unasema humjui, mbona ulikuwa unatudanganya?
Saa hii ndio ninamuelewa, saa hii ndio nimemuelewa vizuri wakati nilimuona juu ni miaka iliyopita hapo.
Waambie tu kweli hii maneno.
Ni miaka ngapi hiyo imepita?
Fungwa tu bure.
Miaka 5 inaisha sasa.
Ama mimi mwenyewe niwaambie ukweli.
Ni miaka 5 inaisha.
Ama mimi mwenyewe niwaambie.
Ni Ni miaka 5.
Si tulikuwa tunafanya na wewe kazi na mimi ndio nilikuitia kazi.
Wewe uliniitia kazi na mimi nikawachana na hiyo kazi nikakuja huku.
Mbona uliachana?
Na ni kazi gani hiyo uliwachana nayo ukakuja huku? Hiyo ni kazi gani unaongea yenye hutaki kutamka? Hiyo ni kazi gani uliwacha?
Mimi niliacha kazi ya mjengo nikawaachia huko.
Acha kusema mjengo, sema tulikuwa tunaiba watoto. Ambia huyu mtu kweli.
Hapana.
Watoto wanaingilia wapi?
Watoto hapana, watoto ni mjengo. Wakati wa
Wewe nani mzee?
Mtu anakataa kuambia ukweli.
Hebu niangalie vizuri wewe. Niangalie vizuri nikuulize. Huyu amesema vizuri kwamba mmekuwa mnafanya kazi ya watoto na hiyo ndio imetuleta hapa. Hebu niambie kazi yenye mmefanya kwanza, kuna kijana anaitwa Marcus na tunasemekana ni wewe tu, huyu ndiye ametuambia, wewe ndio unajua mahali alienda.
Sasa anadanganyana.
Hapana, hiyo kazi ya kuuza watoto mimi sijui kabisa. Mimi najua tu kazi ya mjengo.
Nani, tutakosana na wewe vibaya sana. Unasikia? Tutakosana vibaya.
Kweli, ni kweli.
Tutakosana vibaya na wewe, acha nikwambie.
Ni kweli.
Huyu amesema kuna kijana ameitwa Marcus amekuwa amepotea na wanasema ni wewe ndio ulichukua wewe kijana. Nataka uniambie ako wapi saa hizi.
Huyu ndio tulikuwa
Wacha kushinda unatuambia vitu zingine hapa zenye hakuna. Unasikia wewe?
Huyo Marcus.
Wewe.
Marcus simjui. Marcus simjui. Simjui Marcus.
Afande huyu anaongea kitu gani huyu?
Huyu kijana ni mkora.
Wewe nani, wacha mchezo wako nani?
Anajichanganya.
Wewe wacha kucheza na sisi, unasikia?
Hapana.
Wacha kucheza na mimi.
Sio kucheza na nyinyi.
Huyo kijana ako wapi ndio tunamtaka sasa hivi, wacha nikwambie. Wacha kuleta shida zingine unaanza kuleta hapa bana.
Huyo Marcus hata simjui kusema kweli kabisa.
We afande.
Huyu kuna shida yako nayo kwa sababu huyu ni kama kuchanganyikiwa amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa kabisa, huyu amechanganyikiwa.
Marcus alifanya nini?
Hey.
Marcus alifanya nini?
Wewe si unajua kitu amefanya, unatuuliza swali yenye unajua.
Hapana, mimi sijui walai.
Hivyo ndio unaweza uliza afande. Mtu fulani alifanya nini? Na wewe ndio unajua ile kitu alifanya.
Mimi sijui Marcus alifanya. Kwani amefanya?
Si wewe ndio unajua ile kitu mlifanya?
Hapana, mimi sijui hiyo wakati.
Officer.
Mimi sijui.
Huyu mtu anaongea vitu gani?
Afande.
Walai.
Yes sir.
Huyu inaonekana hajui chenye tunaongelea kwa sababu kama angekuwa anajua tunaongelea nini, kama angejua tunaongelea nini, angeshinda anatuongelesha vitu za upumbavu.
Sasa hata mimi nimeona afadhali mweke pingu.
kushinda hapo unatuongelesha vitu za upumbavu hapa. Unaongelesha nani ujinga wewe?
Yeah, funge funge. Sababu ile kitu anaongea. Anaongea kichanganya.
Mbona unaongea kitu hujui chenye unaongea mzee? Mimi tunakuja kucheza na wewe hapa.
Inua mkono hapo.
Tumekuja kucheza na wewe hapa. Ama ni bangi unavuta mingi na kuchanganya?
Hapana.
Na ni nini unajaribu kuongea?
Nikuulize, unakunywanga bangi mingi sana, si ndio?
Mimi
Na mbona ofisa anakuongelesha unamchanganya hivi? Unapeleka maneno hivi hivi.
Mimi natumiaga sigara hapa.
Hiyo ndio imekuchanganya.
Nakuuliza aje nani? Tunaongea na wewe please. Unasikia? Huyu kijana anaitwa Marcus yako wapi?
Huyo kijana anaitwa Marcus.
Ehe, ako wapi nakuuliza?
Huyo kijana anaitwa Marcus. Huyo jamaa anaitwa Marcus. Sijui mahali yako. Sijui mahali yako.
Unacheka nini?
Sijui mahali yako.
Nakuuliza unacheka nini?
Ndio nakuuliza, hebu jibu swali. Kijana anaitwa Marcus yako wapi?
Mbona hamtaki kuongea?
Hapana officer. Hii kijana anaongea mpaka anacheka.
Hey, hapo sasa tunaumana.
Anaongea mpaka anacheka. Anaongea mpaka anacheka.
Huyo jamaa anaitwa Marcus. Mimi nimempea alienda kazi ingine. Sasa Dante ndio anajua mahali yako. Dante.
Dante ni nani?
Dante.
Dante ni nani? Utashinda tu Dante, Dante. Si useme Dante ni nani?
Dante ni kijana mwingine tu rafiki yangu.
Alifanya nini?
Sasa huyo ndio anajua huyo.
Wewe si ongea haraka bana. Alifanya nini? Wacha kutupotezea muda bana.
Kama Kiswahili ni ngumu tumia hata Kikuyu.
Alifanya nini? Alifanya nini?
Dante alipewa kazi ya kushika mangate.
Jamaa ana shida gani?
Wewe kijana, ona.
Kwani wewe umetuleta kwa wazimu wewe Kachura
Unacheka nini? Unacheka nini?
Unasikia ofisa Unasikia ofisa bado
Mangate ni nini? Ona, wewe nyamaza. Mangate nini unaongea hapa? Unataka kuchanganya hapo maofisa, si ndio?
Umetuleta kwa wazimu.
Unafikiria watu wote ni wajinga kama wewe, si ndio?
Bana afande.
Huyu amechanganyikiwa.
We, tuongee ile kitu tunaongea. Sawa? Hapa tukuja mchezo.
Unajua jamaa, kama bangi amevuta mingi.
Hapa tukukuja mchezo.
So hata hajui chenye anaongea unajua.
Hiyo mabangi yenye umekunywa mingi na sigara hizo.
Haelewi kitu anazungumza.
Hizo vitu umekula wewe, utasema ukweli wewe.
Haya ongea ati nani Marcus Dante alifanya nini?
Dante ndio kazi ya kushika Marcus.
Oh, ndiye alipewa, wewe ndio ulimpea?
Hapana.
Kwa hivyo ulijua Dante, ulijuaje Dante ndio amepewa hiyo kazi ya kuteka Marcus nyara?
Ongea, unaongea vitu gani wewe?
Huyu wewe, huyu wachana
Wewe fanya hivi. Huyu jamaa tupeleke station, hatutashinda.
Afande, hii mtu unapeleka station ndani.
Wewe simama haraka.
Peleke station ndani.
Simama bana.
Simama.
Simama haraka.
Hii mtu peleke station ndani.
Wewe nani, simama haraka. Ni nini unafanya?
Simama.
Simama haraka.
Kupunguzia bangi utaongea, si ndio?
Twende.
Toka haraka.
Twende.
Twende.
Nini nashinda hapa natuzunguzia vitu zote.
Wakati utapunguzwa bangi, huyu jamaa bangi ni mingi.
Wewe nani, hebu rudi hapa, simama hapa bana. Wacha kucheza na sisi bana.
Kujeni hapo, mnaenda wapi?
Mimi nakuuliza huyu kijana unasema sijui Dante Dante vitu gani? Wewe huyu Marcus yako wapi?
Unajua hii sura?
Huyu sasa umekubali mnajuana naye?
Fanya hivi, kaeni hapa chini mkiongea na ofisa. Kaeni Mkiongea na ofisa mnakaa chini.
Kaa chini haraka. Wacha kushinda unatusumbua hapa. Mnatusumbua kwa sababu gani?
Kaa chini hapo.
Mimi nakuuliza, unajua mimi siko hapa na mchezo na wewe, unasikia?
Ngoja wewe
Hebu ongea haraka, unajua huyu? Unamjua haraka? Umeiona Nairobi, mbona ulikuwa unasema umjui? Mbona ulikuwa unasema umjui? Huyu jamaa
Mmejuana? Huyu jamaa.
Afande, wacha niwaambie kitu moja, si ndio? Hao watu wanajuana.
Kazi yake ni- Bangi imemuharibu sana.
Afande, hao watu wamekunywa bangi. Na bangi ndio inafanya hii mambo yote.
Rafiki yako anavutanga bangi?
Mwacha alikuwa anavuta.
Alikuwa anavuta. Kwa hivyo hata sasa anavuta.
Wewe nani, hebu jaribu kuongea ukweli. Tutakosana na wewe vibaya sana. Wewe unijui. Hebu ongea ukweli wako.
Sasa huyu
Wewe utaongea mtaongea. Usitusie time wewe.
Huyu jamaa tupeleke station, hakuna haja. Huyu jamaa ako na wazimu.
Sasa Chula ndio anajua Marcus venye yako.
Nani anajua?
Chula.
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 Wewe nani, simamisha hawa watu nani.
Simameni, simameni.
Wachana na mambo mengi.
Simama.
Sio hatutashinda, tunatembea twende bana, wacha ujinga.
Enda pole pole.
Unasikia vile anaongea? Ni nini anaongea?
Wanatembea aje?
Vuta bangi.
Pole pole, pole pole. Enda pole pole. Twendeni pole pole.
Twende, twende, twende huko.
Huyu jamaa ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Sasa twende. Hapa nile bangi amekula ndio bangi mingi.
Wewe nani?
Wewe simama hapa.
Kabla hatujaenda nani, hebu sema huyu kijana Marcus yako wapi?
Simama hapa.
Wacha kushinda unatuzungusha bana.
Simama hapo.
Kuja kaa hapa chini bana. Kuja hapa.
Kaeni hapo chap.
Hebu rudini.
Chap chap.
Ama acha tutoe hiyo bangi kidogo, si ndio?
Huyu kijana anaitwa Marcus yako wapi?
Si ndio?
Ndio nakuuliza, huyu anaitwa Marcus, Marcus yako wapi? Ndio nakuuliza, utasema mahali Marcus yako.
Tutoe hiyo bangi kidogo.
Marcus yako wapi?
Marcus
Pia wewe ekelea mguu chini wewe.
Sita sita. Tunakuuliza aje? Na hii swali ni rahisi sana. Sawa. Wewe unajua mambo ya huyu Kachura, si ndio?
Mimi Kachura nilikuwa namuona Nairobi Kachura.
Huyu Unamuona Nairobi, sikatai. Sasa kitu ambacho huyu ndiye ametuleta hapa kwako, sawa? Na wakati huyu ametuleta hapa kwako, ametuambia kweli kwamba wewe ndiye ulipewa kazi Marcus atekwe nyara na Madam Liz, si ni kweli?
Madam Liz.
Wewe una sita sita nini wewe?
Madam Liz.
Kwa unafanyia mtu jina kazi mtu mwenye hujui jina yake?
Madam Liz.
Huyu tandiko mzee, huyu ni mzee ako na ujinga sana. Ni nini unajaribu kutusumbua? Wewe ni bangi umevuta unajaribu kusumbua.
Mimi naongea ukweli.
Utaongea
Na si uongee ukweli, wacha kushinda unatusumbua.
Na si uongee, kwa nini unashinda hapo kisita?
Sasa huyu amepewa sasa hiyo huyo nani huyo Madam Liz ndio amepea huyo kazi.
Wewe nani? Kachura, hebu ongelesha huyu mtu wako. Kwa nini mnajaribu kukaa kama mmechanganyikiwa?
Acha niongee naye ofisa.
Ongeeni.
Hata kama ni hiyo Kikuyu.
Ama haelewi Kiswahili?
Mere kũrĩa arĩ, mere kũrĩa arĩ, okorwo no korwo ndũĩ Gĩthweri, mere okorwo tiwe warutire wĩra, mere ũrĩa warutire wĩra nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka, tondũ ona twaikara haha tũtigũteithĩka.
Niĩ ũcio warutire ũcio Madam Liz.
Tondũ nĩ ndaigua wagweta Dante rĩ, Dante rĩ nĩwe warutire wĩra?
Dante niwe warutire wĩra. Niwe warutire wĩra hetwo nĩ Madam Liz. Ĩĩ, niĩ ndiarutire wĩra ũcio.
Rĩu ũgũtinda ũkĩgiana na thigari handũ ũciere ma, ũtinde ũkĩgiana nacio ũciere ma.
Ĩĩ, nĩguo nĩ ndetĩkia.
Nĩguo ngĩkĩhote gũthiĩ kuonania okorwo nĩ Dante ndĩmonie harĩa Dante arĩ, nĩguo na ithuĩ tũrekio. Rĩu agĩikara ũguo handũ homere Uge ma okorwo ni Namwambia ofisa kama
Ongeeni Kiswahili. Ongeeni Kiswahili hapa.
Wacha kwanza ongeleshe hii jamaa.
Sasa huyo Madam Lisi, sio madam, huyo Madam Lisi ndio alipea Dante
Kĩũria nĩ rĩrĩ. Wĩra.
Kazi.
Rĩu Dante rĩ thaa ici rĩ nĩ ũrĩ ũmwe atĩ thiĩ ndĩmonie wĩna ma nĩwe warutire wĩra ũcio.
Dante huyo ndio anafanya hiyo kazi, huyo Dante.
Na wewe Marcus ameenda wapi na wanasema ni wewe ndio ulikuwa naye? Si wewe ndio ulichukua huyo kijana? Huyu ndiye alichukua wewe nani Kachura, wewe ndio unajua. Huyu ndiye alichukua huyo nini?
Ofisa huyu alikuwa amepewa kazi, nilisikia.
Na kwa nini anaongea ni kama haelewi kitu tunamuuliza?
Dante kazi, na kama ni Dante ofisa, mimi nitawaonyesha kwenye hapo. Huyu alipewa kazi, badala ya kuifanya akapotea kutoka Nairobi akakuja na huku ushago. Mimi nitawapeleka kwenye Dante yako. Juu anaongea ukweli wake, anasema Madam Liz ndiye alipea Dante kazi.
Hawa watu wanachanganya sana.
Kuna kitu mnaelewa kwa watu wawili? Kuna kitu tu nyinyi mnaelewa? Hao watu wanachanganya mambo yao.
Kwa nini unatufanyisha kazi ngumu? Kwani wewe sasa kutuelezea inakuwa vigumu. Wakati ulipewa kazi ya kushika Marcus, au mbona ulijua, lakini sasa kukuongelesha unakaa kama hujui. Kwani unataka kujifanya wewe ni chizi wewe? Unajifanya kama hujui kitu unaongea. Wewe wacha ujinga bana. Si uongee ukweli, wacha kunisumbua. Hebu ongea ukweli.
Naongea ukweli. Huyo Madam Lisi ndio alipatia huyo Marcus.
Alipatia ama ni wewe ulipewa kazi? Si ni wewe ulipewa kazi ya kufanya kazi ya kukidnap nani Marcus? Si ni wewe ulipewa kazi? Sema ukweli bana.
Mimi ofisa, mimi sio mimi sikupewa kazi, huyo ndio alipatia.
Na wewe ulihusika aje kwa hii kazi? Wewe ulihusika aje? Ndio huyo akakujua mpaka amekuja kutuleta mahali huko. Ulijua aje? Simama haraka bana. Simama haraka.
Simama.
Acha aende akaekae huku, asipovuta bangi siku 3 atajua atasema.
Love that you show me, I cannot take it for granted.